Kuna muuguzi wa afya huko Mombasa ambaye aliambukizwa ugonjwa wa Corona alipokuwa akiwahudumia wagonjwa hospitalini, na sasa yeye na mumewe wako katika chumba cha wagonjwa mahututi hospitalini Makadara. Kevin Mutai alizungumza nao na hii hapa taarifa yake.
Hapa ni katika hospitali ya rufaa ya Makadara mjini Mombasa, na katika juhudi zetu za kuwatafuta wagonjwa wa COVID-19 hatukuwa na budi kufuata masharti kwa kuvalia mavazi yote ya kujikinga. Katika chumba cha wagonjwa mahututi tulikutana na wapenzi hawa. Mume yuko kwenye mashine ya kumsaidia kupumua. Mke wake ambaye ni muuguzi anasema alipata ugonjwa huo hospitalini alipokuwa akiwahudumia wagonjwa wengine kabla ya kumwambukiza mumewe nyumbani bila kujua.
After 2 days, the Aga Khan Hospital called me and they told me, "We are transferring your husband to Coast General." Even without any further ado, I already made my conclusions. I knew the COVID test was positive.
Before I came here, it was so bad. But now, actually, okay.
Feeling better.
Better.
Yes.
Far much better.
There are people out there who feel that this disease, that coronavirus is not real. What can you tell those people?
These people, they are very wrong.
They are very wrong.
This thing is very real. They don't have to joke with it. It is very real.
COVID is real. I myself, I have tested it, and it's not a joke. But I'm not sending out fear, but I'm sending out a word of precaution that let's be careful and take care of one another, especially our families.
Sometimes the demand of the ventilators is too high than the patients. So sometimes, and the workload also is a bit tedious.
Kuna kifaa kipya ambacho kimenunuliwa na serikali ya kaunti ambacho kinafaa zaidi kuliko ventilator.
Luckily, this patient, who was saturating at 65%, has now stabilized and is saturating at 93%.
Hapa pia tulikutana na jamaa aliyekuwa amelazwa ICU kwa siku 3, lakini anasema ilimchukua muda wa wiki 3 kupona ugonjwa huo.
Maisha ya ICU ni magumu kwa sababu uko katika kitanda chako, alafu hapo karibu yako mtu anaaga, ama hapo karibu yako mtu hali yake ni mbaya sana. Kwa hivyo uko pale, lakini tu uko katika hali ambayo nitasema sijui ni wasiwasi.
Kevin Mutai, NTV.